Ilisemekana basi katika maisha haya ambayo tunaishi, ukiona mwenzako amebarikiwa, ukiona mwenzako amebarikiwa, wewe furahia hiyo baraka basi, kwa sababu huenda itakuwa msaada kwako siku ya kesho. Na hiyo nataka nikuambie ya kwamba kuna vijana wawili ambao walikuwa wamependana sana na wakawa ni marafiki, lakini kati yao wawili kuna mmoja wao alikuwa na unafiki, alikuwa roho yake ni mbaya. Wajua kuna marafiki wengine ni roho zao ni mbaya tu, wana roho chafu, hawataki baraka. Mtu akibarikiwa hawataki, yani anasikia tu kana kwamba anaweza akajiua, anajiuliza kwa nini ni yeye, why, kwa nini si mimi? Na huyu mwingine basi, kwa sababu ya roho nzuri na kutia bidii katika mambo yake, Mungu alimbariki na gari, na wakawa sasa huyu mwingine akihitaji lile gari anasaidiwa nalo, akitaka kukimbia mahali anasaidiwa nalo. Na huyu mwenye roho chafu siku moja akapanga ataliharibu lile gari, na wakaenda wakalala. Walipoenda wakalala, basi akatoka usiku, akaenda akatoa magurudumu ya lile gari likalala flat, akayatoa yote manne na akaenda akayauza na akarudi akalala. Sasa usiku huo huo mwendo wa saa 8:30 saa 9 akapigiwa simu, mama yake ameshikwa na ugonjwa wa heart attack, amekamatwa na ugonjwa wa moyo masaa hayo. Sasa akamwamsha rafiki yake na kwa sababu alijua kitu gani amekifanya haongei. Huyu mwenzake akamwambia wacha basi tuende tukawashe gari tukakimbiza mama yako hospitali. Walipofika mahali pale wakapata gari limelala chini, halina magurudumu. Na wakati wanaangalia angalia venye wanaweza wakafanya, simu ingine tena ikaja, akaambiwa sasa, kwa sababu ya vile hali ilivyo, mama amekata roho na mama ametuacha. Yule kijana alipiga nduru mahali pale, akapiga nduru kubwa akasema, ni mimi nimemuua mama, ni mimi nimemuua mama. Rafiki yake akamuuliza, umemuua mama kwa nini? Akasema, kama sikushikwa na hiyo roho ya wivu kwa sababu ya hii baraka ambayo ulibarikiwa nayo ya gari, mama yangu angelikuwa hai, kwa sababu tungemkimbiza hospitali na sasa angelikuwa ametibiwa na akapata nafuu. Lakini mimi ndiye niliyetoa magurudumu ya gari hili kwa sababu nilisikia vibaya ulipobarikiwa na hili gari, nikajiuliza kwa nini si mimi. Mtazamaji wangu, jua ya kwamba unapotenda uzuri unajitendea mwenyewe na unapofanya ubaya unajifanyia mwenyewe. Kwa sababu hiyo, usifanye vibaya ukidhania unamfanya mwenzako, inawezekana utajifanyia wewe mwenyewe, kwa sababu kama yule angelijua lile gari litasaidia mama yake usiku huo kumpeleka hospitali, hangelitoa magurudumu. Furahia baraka ya mwenzako, wewe pia itakuwa ni msaada kwako. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi ni Bado Liko Tumaini. Angalia sana usikate tamaa, ni kwa sababu tumaini bado lipo. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii.